Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu, kipindi cha tiba ya mimea. Lakini kuna sehemu nyingine huwa tunakwenda kwenye upande wa tiba ya mimea, kuna sehemu nyingine tunakwenda kwenye kukumbushana kwenye swala zima la mahusiano. Sasa mara nyingi huwa tunaviweka viko vya aina mbili vipindi vyetu, na kipindi kilichopita tulizungumzia sehemu 12 za kumfanya mwanamke ajisikie raha zaidi au ajisikie kumkoleza wakati wa kushiriki tendo la ndoa, na tulizungumza zile sehemu 7, zikabakia sehemu 5. Sasa leo nataka nizimalizie zile sehemu 5, sehemu ambazo mwanamke huwa kujisikia raha zaidi ama kujisikia hashiki zaidi pale tu utakapokuwa unashiriki naye kwenye swala zima la mapenzi. Na tulizungumza kwamba swala zima la mapenzi, watu wengine wanahisi kwamba mapenzi ni kuingilia, lakini kumbe kuna vitu vingi vinapelekea kuingia kwenye mapenzi yenyewe. Sasa kuna mapenzi ya kupenda na kuna mapenzi ya kushiriki. Sasa mapenzi ya kushiriki yamegawanyika sehemu nyingi, kwenye sehemu ya kuandaana na sehemu ya mwisho ni sehemu ile ya kushiriki kwenyewe, tunazungumzia kuingilia. Sasa tulizungumzia zile sehemu ambazo mwanamke unamsisimua, unamfanya mwanamke ajihisi anaingia kwenye tendo lenyewe la kushiriki. Lakini pia si kujihisi, manake kufika sehemu ambapo mwanamke anapahitaji. Sasa kama tulivyozungumzia, tuliishia sehemu ya 7, leo tunaingia sehemu ya 8 mpaka sehemu ya 12. Sasa sehemu zenyewe tulizozizungumzia, tulizobakisha ni sehemu hizi, kwamba mwanamke ukimgusa sehemu yake ya makalio, yani ukishika sehemu za makalio kwa ncha zako za vidole, ukiwa unazishika kwa kutumia ncha za vidole, anajisikia raha zaidi. Lakini vile vile hiyo ni sehemu ya 8. Sehemu ya 9, ukishika sehemu ya pachupachu zake za vidole kwa vidole vya miguu, ukiwa unazichezea zile sehemu za pachupachu, mwanamke anasikia stimulation, steam zaidi, yani anasikia hamu zaidi. Kwa sababu gani? Hizi sehemu ya ncha ya vidole ndio sehemu ambazo ni sehemu za mawasiliano kuja kwenye ubongo. Kwa hiyo ukizigusa sehemu hizo, mwanamke anasikia msisimko wa haraka zaidi. Sehemu ya 9 ni kwa nyuma ya miguu, yani magoti kwa nyuma huku ambapo tunazungumza kwenye muscles kwa nyuma, ambao imepandana mpaka kwenye mapaja. Ukizichezea sehemu hizo, kujisikia mwanamke anajisikia raha zaidi. Na hata ukichezea kwenye upande wa miguu na upande wa mapaja, hizi sehemu ambazo kwake anajisikia raha zaidi. Hiyo ni sehemu ya 9. Na sehemu ya 10, ukishika ukichezea kwa taratibu mno kwa kutumia kidole ama kwa kutumia ncha ya ulimi, hii sehemu ya maungano, yani kwenye uke, kwenye njia ya uzazi na nyuma kidogo hapa katikati, mwanamke anajisikia raha zaidi. Yani maanake kama utakuwa unachezea kwa utaratibu zaidi, aidha utumie kwa ncha ya kidole taratibu, huko unakuja kama vile unakuja kwa juu kwenye upande wa njia ya uzazi, ama unashuka chini kidogo kwenye mlango wa haja kubwa. Kama unachezea kwa kutumia kupapasa, mwanamke anajisikia raha zaidi. Hiyo ni sehemu ya 10. Sehemu ya 11, wanasema sehemu ya masikio. Masikio, yani manake aidha utumie ncha ya vidole ama utumie ncha ya ulimi. Hiyo ni sehemu ya 11. Sehemu ya 12 ambayo ndio sehemu yenyewe ya kuingilia. Wakati unamuingilia mwanamke usitake kuzamisha hiyo wanasemaje, huo uume wote kwa pamoja, hapana. Na mtaniwia radhi kama nitakuwa nimetumia lugha kali kidogo. Usipendelee kuzamisha yote haraka haraka. Hiyo aidha unaweza ukamuumiza kwa sababu inawezekana hujapata ule uteute, lakini pia inawezekana kwamba hajapata ile taarifa. Ndio maana unaweza kukuta kwamba wakati unapeleka kwa nguvu anapata msisimko. Inawezekana msisimko huo ukawa wa aina mbili, msisimko wa maumivu, na hayo maumivu yakiwa ni makali unamuondoa kabisa kwenye njia, kwenye hiyo lengo lenyewe. Lakini kama maumivu ya kawaida basi inaweza kuwa, lakini mara nyingi ikiwa ni maumivu makali unamkata stimu kabisa. Sasa kitu gani unatakiwa ukifanye? Embu cheza na kichwa tu hapo mlangoni. Wasema mawasiliano ya hapo sehemu ya mlango wa uzazi na ubongo uko karibu mno. Kwa hiyo kama utachezesha kichwa, yani manake utakuwa unaingiza kichwa hapo hapo, yani unachezesha maeneo hayo Jaribu kucheza kichwa na mlango wa uzazi kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, mpaka hawezi kufika hizo dakika 10. Mwenzako atakuwa amefika kileleni na atajisikia raha zaidi. Na steam ya mwanamke ama nasema ile nyege ya mwanamke haiko ndani, iko hapa mlangoni, na ndiyo maana mwanamke hata kama utakuwa umepeleka ile ncha yako ulimi kwa hapa juu, anafika kileleni vizuri, na mwisho wa siku anaondokewa na ile anaondokewa na nyege kwa lugha nyingine, na anarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo kichwa chako kama kichwa cha uume kama kitakuwa kinacheza eneo hilo, unazamisha unatoa, unazamisha unatoa, kisizame chote. Hapo hapo tucheza na kichwa tu, utaona mabadiliko makubwa mwenzako atakuwa ameyapata, na hatima yake atakuwa amefika kileleni. Na hata wewe kama utakuwa umemaliza, utakuwa umeingiza na kumaliza, yeye kwake atakuwa amemaliza, kwa sababu ladha mwanamke akiwa kuondokewa na ile hamu ni kufika kileleni. Asipofika kileleni, hata kama utakuwa umekoroga uko ndani kiasi gani, kama hajafika kileleni utakuwa hujafanya kitu chochote. Japokuwa watu ama wanawake wengi huwa wanapenda sana kuidhamishwa ndani zaidi. Ile sasa ni starehe tu baada ya yeye kumaliza ile hamu yake, hiyo kwenda ndani kufanya nini, hiyo inakuja sasa kama ni vionjo. Kwa hiyo vionjo havikataliwi, vionjo vinahitajika zaidi. Sasa hiyo ndio kitu ambacho ni sehemu ya 12 nilikuwa nahitaji nikufikishie, na hakika kwamba nitakuwa nimekufikishia, na tutaangalia somo lingine linalokuja mbele, namna gani ambapo mwanamke na namna kuweza kumridhisha mwanamume au mwanamume kufika kileleni mapema, au mwanamume kuchelewa kufika kileleni mapema, au mwanamume kumridhisha mapema. Sio kwamba swala la kuridhishana linatakiwa sehemu zote mbili. Wanaume wasiwe na ile mawazo mgando kwamba wao ni sehemu ya kustareheshwa peke yao, au wanawake wasije wakajifikia kwamba wao ni sehemu ya kustareheshwa peke yao. Hapana. Haya hii starehe ni ya watu wote wawili. Ndio maana wakasema adunia matao, yani dunia ni starehe, wa khairu mataiyati almar'ati saliha, na hiyo starehe ya dunia ni kumpata mwanamke mzuri, sio mzuri wa sura, bali yule atakayeweza kukidhi haja ya matamanio yako. Na hata mwanamke vile vile, yule atakayeweza kukidhi, mwanamume atakayeweza kukidhi haja ya matamanio yake, ndio kitu kinachohitajika. Japokuwa kwamba uzuri pia unahitajika, wanasemaje, umaridadi nao unahitajika, unadhifu. Wanasema kwenye mapenzi kuna vitu vitatu vinahitajika sana viwe vimeshamili: uaminifu, unadhifu, uadilifu. Hivi vitu vinahitajika, lakini pia na uzuri pia unahitajika. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote unaweza ukanipigia tukajua namna gani ya kuweza tukabadilishana mawazo kwenye kipengele hiki. Lakini mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea. Kama una changamoto zozote, aidha unaumwa, una changamoto zozote, nipigie simu. Namba zangu ni 0745 900 600. Kwa wale ambao wako nje ya nchi, unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema. Bye bye.